Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika chaneli yetu. Asante kwa kusubscribe. Asante kwa ambaye unaendelea kufanya vyema zaidi kwa kushare nasi komenti yako kuhusiana na taarifa mbalimbali. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia katika chaneli yetu ya JAhctive TV, hakikisha unafanya hivyo kwa kugusa alama nyekundu ya subscribe ambaye itakufanya wewe basi uendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaziweka hapa ili ziweze kukata kiu yako ya kimichezo na kukufanya basi uwe wa kwanza ambaye utaenjoy na kufurahia taarifa za ukweli na uhakika ambazo tunaziweka hapa. Bana, siku ya jana ilikuwa ni siku rasmi ya kufungwa kwa dirisha la usajili kwa vilabu vya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC na vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi ya ndani ya Tanzania. Dirisha lilifungwa rasmi siku ya jana majira ya saa 5 na dakika 59 usiku, na kila klabu basi iliweza kufanya kile ambacho iliweza kukifanya kwa siku ya jana. Lakini klabu ya Yanga siku ya jana majira ya saa 5 na dakika 59 usiku iliweza kufunga na yenyewe usajili wao kwa kumsajili Tuisila Kisinda ambaye awali kabisa msimu wa 2019-20 aliweza tena kukichezea kikosi hicho cha Young Africans kabla ya kuuzwa kunako klabu ya RS Berkane ya pale nchini Morocco kwa ajili basi ya majukumu mengine ya soka katika taifa lile la Morocco. Sasa siku ya jana Tuisila Kisinda alitambulishwa rasmi kurejea tena Young Africans, na katika klipu ambayo ilionekana basi alikuwa akifanya mazungumzo na Engineer Hersi Said wakati akiwa njiani kuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuwatumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Usajili ama ingizo la Tuisila Kisinda ndani ya kikosi cha Yanga italazimu tena mchezaji mmoja sasa kuweza kuondoka ili mwisho wa siku Tuisila Kisinda aweze kupata namba rasmi na aweze kuwatumikia mabingwa hao watetezi. Sasa katika wachezaji ambao wanatajwa kuondoka ama miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa huenda wakapewa mkono wa kwaheri basi kunako kikosi cha Yanga, miongoni ni Heritier Makambo, lakini Gael Bigirimana, Lazarous Kambole ambao pia ndio wachezaji wanahusishwa pengine kuondoka, pamoja na Jesus Moloko. Mmojawapo kati ya hao nyota wanne aondoke ili basi Tuisila Kisinda aweze kupata namba ama nafasi ya kukichezea kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo pia na wewe unaweza ukaona kwamba juu ya wachezaji hao ambao wanahusishwa, kwa sababu wachezaji wa kimataifa wa Yanga tayari wapo 12. Tuisila Kisinda ameongezeka, amekuwa ni mchezaji wa 13, huku Yacouba Songne ambaye naye bado yupo kwenye kikosi cha Yanga akiomba kubadilishiwa uraia. Kwa wachezaji wanatakiwa kubaki 12. Sasa ili wabaki 12 lazima basi mmojawapo ampishe Tuisila Kisinda ndani ya klabu ya Yanga, lakini wanne ndio ambao wanapewa nafasi kubwa ya kati ya hao basi mmojawapo ataweza kuondoka kati ya Heritier Ebeneza Makambo, lakini Gael Bigirimana, Lazarous Kambole pamoja na Jesus Moloko. Je, ni nani ambaye pengine unatamani kusikia taarifa ya kuachwa kwake ndani ya kikosi cha Young Africans? Na Yanga itatoa tamko rasmi basi ya nyota ambayo wanampa mkono wa kwaheri hii leo ili kuweza sasa kubaki na wachezaji ambao watasafiri nao kwa msimu huu mzima kuelekea msimu wa 2022-23, msimu ambao wanataraji basi kubeba makombe mengi zaidi na kufanya vyema zaidi katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Maoni yako ni yapi na lipi ambalo unalitazama ikiwa juu ya nyota kati ambao wametajwa mmojawapo ataachwa ama nani ambaye unataraji kuona anaachwa basi kutokana na kiwango chake kutokuwa kizuri kwa msimu huu ambao tayari umekwisha kuanza, michezo miwili ya ligi kuu ya kandanda ikiwa tayari imeshapigwa? Tuandikie maoni yako hapa na sisi tutayatazama na kuyafanyia kazi wakati huu tukisubiri taarifa rasmi ya klabu ya Yanga juu ya kumwacha nyota mmoja wa kimataifa ili kupisha nafasi ya Tuisila Kisinda. Hii ni JAhctive TV, endelea kuishia channel hii, like, share na comment ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.